Crazy Rocket now available on PMBet.
Classic baby.
Kodi za kitaa.
Yo, mambo vipi jamani? Kodi za kitaa. Jua ni kali jamani, msione nafanya fanya hivi kwenye kamera mwezi kuelewa, ila jua ni kali kinoma noma. Na leo bwana, niko mitaa ya Manzese kama kawaida. Kodi za kitaa tunapita kupiga story na Gen Z tu. Yaani hapa ni vijana tu. Na leo inasemaje kwamba wewe unaweza kumdanganya mpenzi wako kazi anayofanya? Sasa twende tukasikia maoni mawili matatu kuhusiana na hiyo topic niliyokuambia kwamba mpenzi wako akikudanganya kazi anayofanya, ukaja ukagundua, utachukua maamuzi gani? Kwa hisani kubwa ya PMBet, wao wanakuambia kupitia www.co.tz.
Kwa nini adanganye? Na mimi nikishajua ukweli, unafikiri kuna mapenzi tena hapo?
Uwezi. Haujawahi kudanganyika kwa ajili ya mkaka ambaye amekudanganya wewe kweli?
Kudanganyika nimedanganyika, lakini sasa na ukweli nimeupata.
Ilikuwaje kwanza niambie, ilikuwaje? Alikudanganya na nini? Alikuja na gari au alikuja na mtaji?
Hapana.
Eh.
Hakuja na gari wala hakuja na mtaji.
Alikujaje?
Lakini si unajua tena wanaume jinsi walivyo.
Anataka kukuoa kumbe mume wa mtu.
Eh.
Hivi Dalei, sasa ndo kama hivyo ndo mwanaume amekudanganya kazi anayofanya. Umeona eh? Yaani kakuambia kwamba mimi bwana mi doni, kumbe anauza zake huko matikiti Mwandege. Akirudi nyumbani kachomekea akafanyaje? Wote amchukuliaje siku ukija kugundua ukweli?
Kwanza nitaumia sana. Alafu pili nitamwambia ukweli na mapenzi yangu ataishia hapo hapo.
Yapo hapo.
Sitorudiana naye tena kwa sababu sio mwaminifu.
Huwezi kusamehe wewe.
Sitoweza kumsamehe.
Kama alikopo amekufuata ili akupate, ndio maana akakwambia vile, na umeshaingia kingi, mshafanya maisha. Kama mtoto sasa hivi watatu. Si eti jamani? Eh?
Kwa kweli nitaumia, lakini sitoendelea naye kweli. Nitabidi tu nimwambie aende tu, mtoto talea mwenyewe.
Eh. Unaamua kabisa kuwa single mama.
Yaani mimi Mchaga nitakuwa single mama, nauza maziwa sokoni nitapata hela kumkizi mtoto wangu.
Ila hutaki kuwa na mwanaume muongo muongo.
Sitaki kuwa na mwanaume muongo, kuwa mkweli ili unipate. Bana mimi nauza matikiti na kutaka. Bana mimi nauza maziwa sokoni, tuanze maisha.
Hamwatakagi sasa mkiambiwa hivyo mimi na uwete oh, mimi hata akikwambia mimi namiliki tu kiwanda changu cha matikiti pale wapi, amkubaligi nyie.
Na ndo wanawake bila kudanganya tupatikani.
Kwa hiyo uongo fresh.
Uongo kwa wanaume wamezoea.
Haina haja ya kuachana.
Hata achana tu. Maana ataenda kumdanganya mwingine tena. Sasa tukimkuta kwa sitabini mkatekate viwembe.
Aya, vipi kwa mfano kama ndo mume wa mtu kakudanganya kwamba oh, mimi ninakupenda na nini, kumbe ni mume wa mtu ndugu yangu, shenki ya kingi, ushampenda mapenzi nginja nginja.
Ah, huyo itabidi tuendelee naye tu kwa sababu kashandangana na mume wa mtu. Sina jinsi ya kumwacha. Itabidi anihudumie tu. Maana hata ningeenda kwa mke wake nitapigwa. Baba tuendelee kavu kavu tu hivyo hivyo kimya kimya. Sinika hapo sikasiriki. Lakini singo kanidanganya baba tuliachana. Mume wangu bana tuendelee tu kwa sababu hata akisema nikupande hewani nikutukane, mkeo atajua atakuja kunipiga.
Mweupe.
Baba tuendelee tu.
Kwa hiyo bora tupigane hivyo hivyo, lakini bora
Kimya kimya huduma utanipa.
Ah, kwa hiyo waume za watu kumbe ndio wanaohudumia.
Ndio wanaohudumia.
Ah, wengine makanjanja.
Wanataka wahudumiwe wao.
Ah, hivi wanaume siku hizi wameanza kuhudumia.
Wanahudumiwa. Anakuja mke wangu mimi leo sielewi, nige 10,000 hapo.
10,000 kesho tena 10,000.
Kesho kija, subiri kuna mtu wangu nimepata kazi amesema atanipa, hebu nige 5,000 hapo mara moja.
Hao wanaume jamani wanatokaga wapi?
Wapo. Na ukiwaona huwezi kuamini wapo.
Sasa hata bado hata kuhurumia na hela zako za maziwa tena uhudumie hata familia ufanye nini?
Ndio anakuambia mke wangu umepata faida ya shilingi ngapi? Bwana leo nimepata faida, leo sijakopa kabisa maziwa, leo nimeuza kiasi fulani. Basi nipe 2,000 basi hapo. Kesho nitakurudishia.
Hadi 2,000.
Anapata wapi ya kurudishia?
Hapati. Na wewe ukishinda kumpa hela mwanaume huwezi kupata kumuomba.
Toka lini mpenzi wako kamwazima hela? Ukasema atakurudishia. Tunadanganyana hiyo.
Kweli kabisa.
Ukishampa mpenzi wako hela sema nimetolea. Ni sana kumkopesha mama yako mzazi, mama yakopesha hela.
Mimi nakudai. Mimi nakudai.
Mimi mzazi sikudai. Sikudai mimi. Yaani anakuwa mama ni mama tu, siwezi kumlipa fadhila alizonilea.
Aha.
Lakini mpenzi atakwambia vipi? Tunakutana mambo mengi kwa unapokimbizana huko.
Ila kumbe anaweza akawa anachukua hizo hela na anaenda tena kwa mwanamke mwingine.
Mwingine.
Kwa hiyo anahamishia mfuko wa huku anaweka Huku.
mfuko wa kulia.
Jamani wanaume.
Ndio alivyo, tushazoea. Kama hivi tunarudi kazini tumechoka na jua. Ukifika nyumbani kalala.
Kesho tena saa 9 usiku unaamka unaenda.
Yeye ndo anakuamsha, mke wangu leo uendi kazini. Nenda mke wangu nimechoka, jitahidi tukaoge upate nguvu.
Ila wewe unamkuta anaangalia CD.
Anaangalia movie kabisa, kaka rafiki nampepea. Mke wangu pole wao.
Tena sisi napendwa.
Sasa si wanawakonde na kweli hapo unaweza kuona unapendwa una ufadhili.
Shamba akicheka mwanamume wangu ananipenda kweli. Anakuona boya, sasa sisi hatujui.
Da.
Leo nimemkuta nyumbani, mume wangu kweli ana mwanamke. Ana vizia za kwako azipate aondoke nazo.
Hebu haya basi washauri hao ambao hawajagutuka mpaka sasa hivi na hivyo vitendo wanafanyiwa na wanaume zao humo humo ndani.
Na washauri wanawake wenzangu, mwanamume usimpe hela, mwambie akafanye kazi na yeye aumie kama wewe. Maisha ya kutegemeana sio kila mtu akatafute, tukirudi nyumbani tupige hesabu. Tumechoka.
Wamechoka jamani. Sawa. Cha mwisho.
Jamani, tuwe makini na wanaume ambao tutongoza.
Wanaume
Hakikisha wana kazi, yani nikwambia na kazi, naomba nipeleke kazini kwako nipajue. Bwana sijaoa, nipeleke nyumbani kwako. Maswala ya gesi acheni.
Na masuala ya kuja kwa mwanamke uache.
Uache kitonga, mimi sitaki. Vitonga
Unakuta mwanaume anakaa kwa mwanamke.
Akishakuona una chumba, dada nataka nje kwako nipaone kwako nitakulipia kodi.
Chumba chako kizuri nini?
Uongo. Oh, nipeleke kwako. Mwanamume anakupeleka kwenye geto la rafiki yake. Anakwambia ndo kwangu. Siku ukienda bila taarifa unamkuta mwezie. Odi karibu, nimemkuta Bakari. Bakari hapa sio kwake. Bakari ndo nani? Alileta chumba hichi, dada umeuzwa. Aliomba siku moja tu aingie na mtu wake. Hapa kwangu dada.
Na wanaume kwa kupeana support sasa, wanaume kwa kukubaliana kuhusiana na hiyo michongo.
Dada ndo tunakuta unakaa chini unalia, ulinidanganya, akikubembeleza, njoo nikutoe out, umesahau yale yaliyofanyika. Oh, mimi pale kweli sio kwangu, nyumbani mama alikuwepo, sijui baba alikuwepo.
Nitakupeleka.
Ndio maana nilikupeleka pale, kesho kutwa nitakupeleka kwenye geto langu. Mimi sinakaa na familia. Sawa, nimekusamea mpenzi wangu, usirudie tena. Ndio tunavyodanganywa, siku mbili mimba, baba na mimba yako sio ya kwangu hiyo. Mimi sijui wewe una mmoja. Una wengi.
Umenitegeshea wewe.
Wewe hiyo sio ya kwangu. Ndio tunapoanza kutangatanga na watoto.
Da.
Tunarudi nyumbani, ondoka nyumbani kwangu. Jamani, tujihadhari na wanaume sio wazuri.
Inategemea. Inategemea.
Ili uipate pisi.
Naweza nikamdanganya na pia naweza nikamwambia ukweli. Vyovyote, yani vyovyote inawezekana.
Ila ushawahi kumdanganya?
Kudanganya? Of course mimi kiupande wangu mimi kusemaga uongo nimeshindwaga yani. Hilo jambo mimi ndo siwezaji.
Yaani kusema uongo umeshindwa, wewe unaitwa honest au unaitwa nani?
Mimi msema kweli, lakini ukiona mpaka yeah.
Sema kweli. Ukiona mpaka
Ukiona mpaka nimedanganya, labda maybe kuna kitu nikopo nakihitaji, lakini mbeleni nitakwambia ukweli.
Sasa unamwambia ukweli afu ushazingua, ushamharibia dem future na nini na nini.
No, sio kwamba future, ujue wanawake nao kuambia ukweli ni jambo ambalo hawalitaki. Kwa hiyo umwambie ukweli wa maisha yako, labda kwa mfano mimi nisemaje, labda kwa mfano mimi kazi yangu kuzibua vyoo. Naweza kumfuata demu nikamwambia mimi na kazi yangu kuzibua vyoo, atakuelewa? Kuna mwanamke anayemtaka mwanaume hivi?
Kwa hiyo inabidi labda uchoke, uchomekee fresh tai nini?
Inabidi umdanganye kwanza, alafu baadaye mbeleni huko unakuja kumwambia bwana mama, mimi kazi yangu hii. Kama fresh sawa, kama nanilia poa. Ila kwa mwanzoni mwanamke bila kumdanganya aisee.
Akikudanganya wewe?
Akinidanganya mimi?
Na kuambia bwana mimi nafanya kazi labda M-Pesa au nauza duka, kumbe ndugu yangu nipo kitambaa cheupe.
Mwanangu hapo sasa hapo.
Au sasa unaona unamgumia, alafu siku umeenda mwenyewe uko na pesi yako.
Hapo kipengele.
Sijajua kwa nini anidanganye sasa.
Hujajua eh?
Kwa nini anidanganye?
Sasa ndo kwa mfano sasa umpate ambaye alikwambia kwamba bwana mimi nafanya kazi bandarini, alafu kumbe siku unakuja kumkuta anaosha magari ya Kinondoni pale, utafanyaje?
Haipendezi, lakini kwa nini anidanganya eh? Inabidi anieleze ukweli ili nimpende kulingana na alichosema.
Kwa hiyo utampenda kulingana na nataka.
Lazima tuendane na hali. Usijipaishe.
Asijipaishe, asijipakulie minyama.
Asijipaishe.
Sasa na kwa mfano kama ikitokea ndo amesha kudanganya afu umegundua ukweli, mmeshakaa kwenye familia takriban hata miaka 10, 12, utafanya kitu gani?
Haijalishi, tunaendelea tu.
Kwa hiyo utakuwa umekubaliana kuwa na muongo.
Yaani unajua nini? Mtu anajifunza kutokana na makosa. Inawezekana alikosea pale mwanzo, labda anipate.
Au labda alikuwa aha.
Inawezekana amekosea labda kuniambia vile, labda nishawishike. Lakini sasa ndio imeshatokea, inabidi kwenda naye hivyo. Sawa eh?
Ya, naweza kumdanganya pia.
Yaani haraka haraka.
Kumdanganya ya, of course. Eh?
Kwa nini?
Kwa nini inategemeana kwa sababu mara nyingi wanawake sasa hivi hawapendagi yani kukuta yani wamekuwa na fulani hivi hapendi mtu anowaso kama hivi tunavyowaso sisi, si unajua? Kwa hiyo inakuwa iko hivyo yani mama.
Ila anachosikia ni kwamba bodaboda mna hela kichizi wana.
Hayo maneno ni nyinyi ila ingekuwa kidogo tupata changamoto kubwa sana sasa tutana misukosuko kibao mamangu, ila ndio hivyo tu, Mungu akutulinda.
Mna hela. Eti barabarani nini?
Abani.
Nilimsikia Dida anakuuliza umeacha kukimbiza pikipiki. Inaonekana unakimbiza kishandu wewe.
Hapana, sio hivyo yani mamangu. Naipenda kazi yangu pia najipenda hata mimi mwenyewe. Sitoshe.
Aya sawa.
Wewe ndio naweka mjini.
Poa. Hebu niambie.
Ulishapitia kisanga gani kwa ajili ya kumdanganya pisi kwamba umeoa kumbe hujaoa? Eti umeoa kumbe unafanya kazi kumbe hufanyi kazi.
Isitoshe uongo mimi nishachaga zamani mamangu. Ila isipokuwa ndio hivyo, ni mara nyingi kazi yangu kwa sasa hivi lazima nimweke wazi mtu wangu. Isitoshe unavyowaso mimi kwa mwanamke mwingine anataka mwanaume fulani hivi, yani kwa hiyo nitake siwe maisha fulani, kwa mwingine kwa ile uwezo anakuana. Kwa mimi lazima nimweke wazi mpenzi wangu. Ajue mimi kama naso vipi na pambana vipi ya. Naheshimu pia hata kazi yangu na mimi hela yangu nampa aheshimu pia.
Codezakitaa.